Kitabu cha Luka sura ya 23. Neno la Mungu linasema, wakasimama mkutano wote, wakampeleka kwa Pilato. Wakaanza kumshitaki wakisema, tumemwona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme. Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema. Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano, sioni neno lililo ovu katika mtu huyu. Nao walikaza sana wakisema, wataharakisha watu wakifundisha katika Uyahudi yote, tokea Galilaya mpaka huku. Pilato aliposikia hayo, aliuliza kama huyu ni mtu wa Galilaya. Na alipopata habari ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herode, alimpeleka kwa Herode, kwa kuwa yeye naye alikuwapo Yerusalemu siku zile. Na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akitaraji kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakamshitaki kwa nguvu sana. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa na watu, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu. Nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshtaki, wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilotenda lipasalo kufa. Kwa hiyo nitamrudi kisha nitamfungua. Maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, muondoe huyu, utufungulie Baraba. Naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa uuaji. Basi Pilato alisema nao mara ya pili, kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu. Lakini wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikiisha kumrudi nitamfungua. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda. Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike. Akamfungua yule aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina na uuaji, yule waliomtaka. Akamtoa Yesu wamfanyie watakavyo. Na walipokuwa wakimwondoa, walimkamata mtu mmoja, Simon Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba. Wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu? Wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, wasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe umeogopi hata Mungu, nawe ukatika hukumu hiyo hiyo.
Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakijipiga-piga vifua. Na wote waliojuana naye na wale wanawake walioambatana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo. Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao. Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi. Tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyu alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu. Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu. Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka sura ya 23 tunaenda kufanya maombi ya kusamehewa. Ukisoma mstari wa 34 unamwona Yesu akisema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Yesu alitangaza msamaha kwa dhambi tunazofanya bila kujua. Katika maisha unaweza ukafanya jambo ambalo linaonekana kama halina shida, lakini katika macho ya Mungu ukawa unatenda dhambi. Inawezekana kabisa ukafanya dhambi bila kujua kama unafanya dhambi na ukaendelea na maisha yako kama kawaida, lakini ulimwengu wa roho ukawa umeweka kumbukumbu ya kitendo ulichofanya. Unaweza ukafanya jambo ambalo kwako lipo sawa, lakini mbele za Mungu likawa ni machukizo. Na ndio maana maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 25 kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti, ambayo inamaanisha ya kwamba kutojua kwamba unachofanya ni kosa sio kigezo cha kutopatwa na mabaya. Ukifanya dhambi bila kujua kama unafanya dhambi sio kigezo cha kutopatwa na adhabu. Na ndio maana unaweza kuona kwenye maisha unapatwa na jambo baya, alafu unakosa majibu kwa nini imekuwa hivyo, wakati hakuna mahali ulipokosea. Sasa unisikilize, itakusaidia. Si kwamba hakuna mahali ulipokosea. Shida ni kwamba kuna jambo umelifanya, lakini kwa akili za kibinadamu uliona kama ni jema machoni pako, lakini kumbe mbele za Mungu lilikuwa ni machukizo, na shetani akapata mlango wa kuingia na kuweka uharibifu. Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Maana yake ukiona jambo limeharibika mahali, fahamu ya kwamba kuna sababu yake. Kuna kitu kimempa shetani uhalali wa kuachilia mashambulizi kwenye maisha yako. Hata kama hujui, amini kwamba kipo. Na ndio maana Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Kuna wakati hatujui kama tunavyoenenda tunamkosea Mungu. Kuna wakati hatujui kama maneno tunayozungumza na mawazo tunayoyawaza ni machukizo mbele za Bwana. Sisi kama binadamu tumekosa upana wa dhambi kibiblia. Tumezifungia dhambi kwenye box, lakini Mungu anatafsiri dhambi kwa upana mkubwa kuliko sisi tunavyotafsiri. Tunaweza kujiona watakatifu kwa sababu kuna dhambi tunazozifahamu hatujazifanya, lakini kuna mambo Mungu akitutazama anaona kabisa kwamba tunafanya machukizo mbele zake. Na shetani anaitumia ile hali ya kutofahamu kwetu kutushinda.
Na ndio maana ni muhimu sana unapoingia kwenye maombi kutubu kwa dhambi unazozijua, lakini pia kutubu kwa dhambi usizozijua. Nasema hivyo kwa sababu si mara zote shetani atakufuata kupitia dhambi unazozijua. Kuna wakati shetani atakufuata kwenye yale mambo ambayo wewe kama wewe hujui kama ni dhambi. Shetani anafanya kazi kwenye ujinga. Unapokuwa hujui jambo, shetani anapata nguvu ya kukushinda kwenye hilo eneo. Usipojua jambo fulani ni dhambi, shetani atakuwa analitumia mara kwa mara kwa sababu anajua utakuwa na uhuru nalo. Sasa Yesu aliposema Baba wasamehe, haina maana kwamba tusiombe kwa sababu ameshatangaza msamaha. Aliposema Baba wasamehe, alikuwa anatufungulia mlango ili kwamba tukitubu kwa dhambi tusizozijua tuweze kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kujaribu kuishi maisha matakatifu halafu unashangaa kuna mahali shetani anakupiga na hujui ni kwa nini? Umewahi kujaribu kuwa mwaminifu kwenye maombi halafu unashangaa kuna mahali shetani anakubana sana na hujui ni kwa nini? Katika uhalisia, shetani hafanyi kitu chochote asipopata uhalali wa kisheria. Shida ni kwamba kuna vitu shetani anajua sisi tunakosea, lakini sisi wenyewe hatujui kama tunakosea. Na ndiyo hapo shetani anapopata nguvu kwenye maisha yetu. Na ndiyo maana katika siku ya leo nataka tufanye maombi na tumsihi Mungu atusamehe kwa dhambi tunazozifahamu na kwa dhambi tusizozifahamu. Kumbuka, wakati wowote unapokwenda mbele za Mungu kwa toba, shetani anapoteza uhalali wa kukufuatilia na anapoteza uhalali wa kukufunga. Ninachokushauri mpendwa katika Kristo Yesu, unapokuwa mbele za Mungu usipende kujihesabia haki. Penda sana kujinyenyekeza mbele za Mungu ili yeye akuinue. Usiwe kama yule kuhani aliyekwenda mbele za Mungu akijisifu. Nenda mbele za Mungu kama yule mtoza ushuru aliyejipigapiga kifua na kukiri dhambi zake mbele za Mungu. Hakika na kuhakikishia utamuona Mungu kwenye maisha yako. Kuna mzigo ulikuwa nao, Yesu atauondoa. Kuna uteka ulikuwa nao, Yesu atauondoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kama upo tayari, omba na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu uliye hai, asante kwa neema ya kusamehewa tunayoipata kupitia damu ya Yesu. Ninakuja mbele zako jinsi nilivyo. Ninaomba unisamehe kwa dhambi zote nilizotenda kwenye maisha yangu, kwa makosa yote niliyotenda kwenye maisha yangu. Ninatubu kwako, ninaomba unisamehe. Ninatubu kwako, ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako, nenda mbele za Mungu kwa toba, ukiomba Mungu akusamehe kwa dhambi unazozifahamu. Omba toba na rehema kwa makosa unayoyafahamu ambayo unajua ni machukizo mbele za Mungu. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akurehemu. Inawezekana umemtenda Mungu dhambi kwa mawazo mabaya. Mwambie Mungu akusamehe. Inawezekana umemtenda Mungu dhambi kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akurehemu. Wewe ndiyo unajua ni jambo gani unataka kulitubia mbele za Bwana. Kwa hiyo tumia nafasi hii kufanya hivyo. Na ukiona nimenyamaza, maana yake nakupa muda wa kuomba wewe kama wewe. Kwa hiyo usikae kimya. Sema na Mungu, msihi Mungu akusamehe. Endelea kuomba, endelea kutubu. Endelea kuomba, endelea kutubu. Omba toba kwa dhambi unazozifahamu kwa kuzitaja kwa majina yake. Endelea kuomba, endelea kutubu. Endelea kuomba, endelea kutubu. Endelea, endelea, endelea.
Wa rehema, tunanyenyekea kwenye kiti chako cha rehema. Tunaomba rehema zako kwa matendo mabaya tuliyofanya mbele zako. Tunaomba rehema kwa dhambi tulizotenda. Tunaomba rehema kwa machukizo tuliyofanya kwa kujua. Mungu, tunatubu kwa kumaanisha kugeuka. Tunatubu kwa kumaanisha kujitenga na uovu. Tumekuwa watu wenye shingo ngumu tunaorudia makosa mara kwa mara. Tumekuwa watu wenye shingo ngumu tunaokukasirisha kwa maovu yetu. Tunaomba utusamehe na kutuhurumia. Tunaomba utusamehe na kutuhurumia. Maana bila wewe sisi hatuna msaada mahali pengine. Hata mioyo yetu inatushuhudia kwamba tumefanya machukizo mbele zako. Hata nafsi zetu zinatuhukumu kwa maovu tuliyoyafanya kwa siri. Baba, tunanyenyekea chini ya mkono wako. Baba, tunanyenyekea chini ya kiti chako cha rehema. Tunaomba utuhurumie na kutufadhili sawasawa na wingi wa rehema zako. Tunatubu kwa mawazo mabaya yaliyochafua roho zetu. Tunatubu kwa mawazo mabaya yaliyotutenganisha na wewe. Tunatubu kwa mawazo mabaya yaliyotufanya tukukufuru wewe. Baba, tunaomba utusamehe na kutuhurumia. Baba, tunaomba utusamehe na kutuhurumia. Maana kuna wakati ulikaa kimya kwa muda mrefu. Kuna wakati hukujibu maombi yetu na tukakuwazia mabaya. Kuna wakati hukujibu maombi yetu na tukakuwazia kwa upumbavu. Hatuna cha kujitetea Bwana. Hatuna cha kujitetea Mungu uliye hai. Tunajisalimisha kwenye kiti chako cha rehema. Tunaomba utusamehe kwa uovu wetu. Tunaomba utusamehe kwa machukizo yetu. Yamkini tumetenda uzinifu kwa mawazo yetu. Yamkini tulipokasirika tumeua watu kupitia mawazo yetu. Mungu, tusamehe kwa yote. Baba, tunaomba utuhurumie. Tusamehe kwa kukiuka sheria yako na kwenda mbali na wewe. Tusamehe kwa mabaya tuliyowatendea watu wengine. Tusamehe kwa maneno ya uongo tuliyoyasema. Tusamehe kwa uzinzi tuliofanya. Tusamehe kwa kutunza hasira na visasi kwenye mioyo yetu. Tusamehe kwa matamko mabaya tuliyowatamkia watu wengine. Tunajutia mara zote tulipokwenda kinyume na neno lako. Tunajutia mara zote tulipokwenda kinyume na maelekezo yako. Yamkini tunastahili hukumu Bwana, lakini wewe ni mwingi wa rehema. Wewe ni mwingi wa upendo. Katikati ya ghadhabu yako tunakuomba ukumbuke rehema. Katikati ya hasira yako tunakuomba utuhurumie, ukatusamehe na kutuondolea uovu wote, ukatusamehe na kutufutia udhalimu wote. Ninaomba usitutupe wala Roho wako Mtakatifu usituondolee Bwana. Ninaomba usitupige kwa hasira yako kali. Ninaomba ukaturejeshe kwa wingi wa upendo wako na rehema zako. Ninaomba usitupige kwa ukali wa hasira yako. Ninaomba utusamehe na kutupa nafasi nyingine. Ninaomba utusamehe na kutupa kibali na neema mbele zako. Baba wa rehema utuhurumie. Baba wa rehema utusamehe. Mkono wako utushike na kutuinua tena. Ninaomba neema yako itubebe na kutusaidia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama umeshatubu dhambi unazozifahamu na unasikia umepata wepesi ndani ya moyo wako, anza kuwasamehe watu wote waliokukosea. Inawezekana kuna mtu umekuwa ukimbeba kwenye moyo wako kwa muda mrefu kwa sababu ya mabaya aliyokutendea. Tumia nafasi hii kuwasamehe na kuwaachilia, maana neno la Mungu linasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu wa mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe na ninyi makosa yenu. Kwa hiyo unataka kusamehewa kwenye maombi ya leo, anza kwanza wewe kusamehe waliokukosea. Tamka kwa imani, tamka kwa imani kwamba Mungu, nasamehe mtu huyu kwa ubaya alionitendea, namsamehe na kumwachilia, namsamehe na kumwachilia. Na kama unawafahamu kwa majina yao, omba huku unataja majina yao ukimwambia Mungu kwamba unawasamehe. Endelea kuomba, endelea kusamehe. Endelea kuomba, endelea kusamehe. Na ukiniona nimekaa kimya, maana yake ninakupa muda wa kuomba wewe kama wewe. Kwa hiyo usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuachilia, endelea kuomba, endelea kusamehe, endelea, endelea, endelea.
Baba wa rehema, nafsi zetu zimejeruhiwa na watu. Maisha yetu yamejeruhiwa na watu wasiotujali. Maisha yetu yameumizwa na watu wasiojali amani yetu. Mioyo yetu Bwana imevunjika kwa mabaya waliotutendea. Kuna vitu wameviondoa maishani mwetu na kutuacha tubaki na vidonda na majuto ya muda mrefu, lakini tunawasamehe na kuwaachilia kwa mabaya yote waliotutendea, kwa maovu yote waliotutendea, kwa uongo wote waliotuzushia, kwa fitina zote walizotufanyia. Tunawasamehe na kuwaachilia, tunawasamehe na kuwaachilia. Tunatembea juu ya neema ya damu ya Yesu. Tunaushinda ubaya wao kwa neema ya damu ya Yesu. Tunaushinda uovu wao kwa neema ya damu ya Yesu. Tunawasamehe na kuwaachilia, tunawasamehe na kuwaachilia. Tunawatoa kwenye vilindi vya mioyo yetu, tunawatoa kwenye mawazo yetu Bwana. Kila mzigo waliotuachia tunautua msalabani pako, maana wewe Bwana utatulipia kwa vyote tulivyopoteza. Wewe Bwana utatulipia kwa vyote tulivyodhulumiwa. Wengine walitufanya tuaibike na kukosa thamani mbele za watu. Wengine walitusema vibaya na kutufanya tuwe kichekesho mbele za watu. Wengine walitutukana. Wengine walitusemea uongo ili tuharibikiwe na kupoteza kibali. Bwana, tunawasamehe na kuachilia. Bwana, tunawasamehe na kuachilia, maana wewe ni mwaminifu na wa haki, na tunajua utaturudishia maradufu ya vile tulivyopoteza. Wewe ni Mungu unayetupenda, hata kama watesi wetu walikusudia mabaya, lakini wewe Bwana utayageuza yote kuwa baraka. Na ndiyo maana hatutaki kuwabeba tena kwenye mioyo yetu, na ndiyo maana hatutaki kuwawekea visasi kwenye nafsi zetu, maana ulisema kwenye neno lako kwamba kisasi ni juu yako, wewe utalipa. Mungu uliye hai, tunawaachilia hawa watu, tunawaachilia hawa watu, tunawaachilia hawa watu, tunawasamehe na kuwatoa mioyoni mwetu. Tunawasamehe Bwana, tunawasamehe Bwana, tunawasamehe Bwana, tunawasamehe Bwana. Ninaomba uturudishie amani kwenye mioyo yetu. Ninaomba uturudishie furaha kwenye nafsi zetu. Ninaomba Roho wako Mtakatifu atujaze nguvu mpya ya kusahau yaliyopita na kusonga mbele. Baba, tunajikabidhi kwenye mikono yako, maana tunajua wewe ni Mungu uhukumuye kwa haki. Nasi tunasamehe na kuachilia, tunasamehe na kuachilia, tunasamehe na kuachilia. Tunaondoa uchungu wote na hasira, tunaondoa uchungu wote na visasi. Tunasamehe Bwana, tunasamehe Bwana, tunasamehe Bwana. Tunajikabidhi kwako Bwana Yesu, tunajikabidhi kwako Bwana Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama umeshawasamehe waliokukosea na unasikia amani ndani ya moyo wako, anza kumwambia Mungu akusamehe kwa dhambi usizozijua. Anza kumwambia Mungu akusamehe kwa makosa usiyoyajua. Anza kumwambia Mungu akusamehe kwa maovu usiyoyajua. Tamka tu namna hiyo kwamba Mungu, ninatubu kwa dhambi nilizotenda bila kujua. Ninatubu kwa makosa niliyofanya bila kujua. Yamkini kuna mawazo mabaya nilipata kwenye fahamu zangu na nikaona ni mawazo ya kawaida, lakini kumbe niliwaza machukizo mbele zako. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe Bwana, ninaomba unirehemu. Endelea kuomba, endelea kutubu, endelea kuomba, endelea kutubu. Msihi Mungu auchunguze moyo wako na kukuondolea dhambi ya siri iliyojificha ambayo wewe huijui. Hiyo dhambi usiyoijua ndiyo ambayo shetani anaitumia kukufuatilia nayo. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu kwa toba, tubu kwa mambo mabaya usiyoyafahamu. Mengine yanatoka kwenye familia yako na yanakufuatilia wewe. Mengine yanatoka kwenye ukoo wako na yanakufuatilia wewe, lakini kwa sasa hivi huyajui, ila shetani anayafahamu na ndiyo maana anayashikilia kinyume na wewe. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema. Endelea kuomba, endelea kutubu, endelea kuomba, endelea kutubu. Ukiniona nimenyamaza, maana yake nakupa muda wa kuomba wewe kama wewe. Kwa hiyo usinyamaze, endelea kuomba, endelea kutubu, endelea, endelea, endelea.
Baba wa rehema, ulisema kwenye neno lako kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Nasi tumekutenda dhambi kwa kutofahamu. Kuna wakati tunapita kwenye njia mbaya huku tukidhani tunapita kwenye njia ya haki. Kuna wakati vinywa vyetu vinanena udhalimu huku tukikutenda dhambi wewe bila kujua. Yapo mengi tumeyafanya tukiamini tunakufurahisha wewe, kumbe tunafurahisha nafsi zetu wenyewe. Yapo machukizo tumefanya tukiamini tunakutumikia wewe, kumbe tunamuhuzunisha Roho wako Mtakatifu. Kuna wakati tulidhani tunaifuata sauti yako, kumbe tunafuata tamaa za mioyo yetu wenyewe. Kuna wakati tuliwatilia mashaka watu wema uliowaleta maishani mwetu. Kuna wakati tuliwatendea vibaya watu uliowatuma watusaidie. Mungu wetu na Baba yetu, ninaomba utusamee kwa kutofahamu kwetu. Ninaomba uturehemu kwa kukosa maarifa. Tusamee kwa kushindwa kuifahamu kweli ya neno lako kikamilifu, kiasi ambacho shetani akapata nafasi ya kutufunga. Mungu uliye hai, yamkini tungejua mapema kuna mabaya tusingeyafanya. Yamkini tungejua mapema tusingekutenda dhambi, lakini kweli yako ilifichwa machoni petu ili tusiione nuru yako tukaokoka. Baba, tunatubu siku ya leo. Baba, tunaomba rehema zako. Tusamee kwa makosa tuliyofanya kwa watoto wetu bila kujua. Tusamee kwa makosa tuliyofanya kwa ndugu zetu bila kujua. Tusamee kwa makosa tuliyofanya kwenye kazi ulizotupa bila kujua. Yamkini kuna milango ulifungua na tukaikataa kwa kutojua kwetu. Yamkini kuna wakati tulipambana na Roho wako Mtakatifu bila kujua, na shetani akapata sababu ya kutuumiza na kutupiga kwa vifungo vya kiroho. Mungu uliye hai, hatuwezi kujitetea mbele zako. Hatuwezi, Mungu uliye hai, hatuwezi kujihesabia haki. Tusamee kwa kuangamia kwa kukosa maarifa. Tusamee kwa kutembea kwenye giza na kukukasirisha wewe. Ninaomba ukumbuke rehema ukatusamee. Ninaomba ukumbuke rehema ukatuhurumie. Ninaomba ukumbuke rehema ukatuondolee uharibifu tuliojisababishia wenyewe. Baba, tunaomba rehema kwa familia tunazotoka. Tunaomba rehema kwa ukoo tunaotokea. Yamkini kuna maovu ya siri yanafanyika bila sisi kujua. Yamkini wenye mamlaka kwenye familia wamekukosea wewe bila sisi kujua, na akakosekana mtu wa kuomba toba na kutengeneza mahali palipobomoka. Baba, tunanyenyekea kwenye kiti chako cha rehema. Baba, tunanyunyiza damu ya Yesu inayonena mema. Tunaomba toba kwa maovu ya siri yanayofanyika kwenye familia zetu bila sisi kujua. Tunaomba toba kwa uharibifu unaofanyika kwenye ukoo wetu bila sisi kujua. Tunaomba toba kwa maovu yanayofanywa na ndugu zetu wa damu bila sisi kujua. Tunatubu Bwana, tunaomba utusamee. Tunatubu Bwana, tunaomba uturehemu. Tusamee kwa kukubali kutawaliwa na ujinga kwenye mambo yanayokuhusu wewe. Tusamee kwa kushindwa kuelewa sauti yako na maelekezo yako. Baba wa rehema, hatuwezi kujitetea kwamba hatukujua. Hatuwezi kujitetea kwamba wazazi wetu hawakujua. Tunawajibika kwa toba na rehema. Tunawajibika kwa toba na rehema. Tunawajibika kwa toba na rehema. Mungu wetu, tunakuomba ugeuke kwenye hasira yako kali, ukatuangalie na kutupa neema, ukatuangalie na kutupa kibali mbele zako. Yamkini kwa kutojua tumepita kwenye njia ya uharibifu na mauti. Baba, tunaomba utusamee. Baba, tunaomba uturehemu. Tunarejea kwako Bwana Yesu. Tunarejea kwako Bwana Yesu. Tunaomba utupokee na kutuweka panapo nafasi. Yamkini kwa kutojua tumevunja agano lako kwenye maisha yetu. Tunatubu na kurejea kwako siku ya leo. Tunatubu na kurejea kwako siku ya leo. Tunaomba utupokee na kutupa neema. Tunaomba utupokee na kutupa kibali tena, maana wewe ndiyo kila kitu kwenye maisha yetu. Wewe ndiyo ngome yetu na msaada wetu nyakati za shida. Ninaomba utusamee Bwana. Ninaomba uturehemu Bwana. Ninaomba utupe nafasi nyingine. Ninaomba utupe maarifa mapya ili tusipotee kwa kutofahamu. Ninaomba utupe maarifa mapya ili tusiangamie kwa kutofahamu. Tunajikabidhi kwenye madhabahu yako Bwana. Tunajiunganisha na damu ya Yesu inayonena mema.
Tunaomba maisha yetu yatakasike. Tunaomba nafsi zetu zitakasike, maana tumeukataa utu wa kale na kuukubali utu mpya. Tumeyakataa matendo ya kale na kuyakubali matendo mapya. Damu ya Yesu nena rehema kwa ajili yetu. Damu ya Yesu nena rehema kwa ajili yetu. Damu ya Yesu nena rehema kwa ajili yetu. Nasi tunapokea msamaha wa dhambi. Tunapokea msamaha wa maovu tuliyotenda. Tunapokea msamaha uliotangazwa na Yesu pale msalabani. Tunapokea kwa jina la Yesu. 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 Asante Yesu kwa kutusikia watoto wako. Asante Yesu kwa kutusamehe. Asante Yesu kwa kutupa mwanzo mpya. Asante Yesu kwa kutupa nafasi nyingine. Litukuzwe na kubarikiwa jina lako milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana. Na hongera kwa kusoma kitabu cha Luka sura ya 23 yote. Kesho tutamaliza kusoma kitabu cha Luka kwa kusoma sura ya 24. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kwa maombi pia. Lakini kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapookoka, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa hiyo hata kama ikitokea umekufa leo, moja kwa moja unakwenda mbinguni. Lakini pia tunaishi kwenye siku za mwisho, na Yesu yupo karibu sana kurudi kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo unapookoka, Yesu anapokuja kuchukua kanisa, mimi na wewe na wote tuliookoka tutaungana kwa pamoja kumlaki Bwana Yesu pale mawinguni. Kwa hiyo wokovu ni mzuri sana na una manufaa makubwa kwa maisha yako ya sasa na baadaye. Kwa hiyo kama upo tayari na unamhitaji huyu Yesu, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba damu ya Yesu iliyomwagika msalabani initakase sasa katika nafsi yangu, katika roho yangu, katika mwili wangu na maisha yangu yote. Ee Bwana Yesu, ninakupokea wewe. Nafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba unisaidie nisirudi nyuma. Ninaomba unisaidie nidumu ndani yako siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana na kukulinda siku zote. Tuonane tena siku ya kesho tunapomaliza kitabu cha Luka. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda ambaye unajua anaweza akanufaika na kusaidika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Mungu akubariki. Damu ya Yesu ikufunike na kukulinda. Amen.